Mimi ni Castos Busolo kutoka hapa Big Star TV. Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya imefanya maadhimisho ya Siku ya Sheria Duniani ambapo wametambulisha mabadiliko ya teknolojia kutoka kwenye huduma za mahakama ya kawaida mpaka kwenye mahakama ya mtandaoni. Maadhimisho hayo yamehudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua akimwakilisha mkuu wa mkoa Juma Zuberi Homera. Kadhalika yamehudhuriwa na majaji kutoka mahakama za mwanzo, wilaya na kanda. Katika maadhimisho haya ya sheria ambayo yamejikita katika kujadili mabadiliko ya kiutendaji ya mahakama, ambapo mbali na kufanya vizuri katika utoaji huduma wameamua kuanzisha mifumo mingine itakayorahisisha utoaji huduma kwa wananchi, ukiwemo mfumo wa mahakama mtandao. Akizungumzia mabadiliko hayo, mwenyekiti wa chama cha wanasheria Tanganyika TLC Alfred Chapa amesema ni wakati sahihi wa wananchi kuendana na mabadiliko yaliyotolewa ili kuirahisishia mahakama kazi ya utoaji haki.
Ili twende na kasi ya mapinduzi ya nne ya viwanda na safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao, yafuatayo yanahitaji tafakuri ya kina. Moja ni kuhakikisha kuwa jamii inakubaliana na mabadiliko ya kutegemea matumizi ya TEHAMA katika utoaji haki. Elimu ya kutosha itolewe ili mapokezi yake yawe chanya na tija. Mbili, fikra na utaalamu wa sheria na uchambuzi wake unatumia sana kesi rejea na utaratibu uliowekwa na taratibu za kisheria zinazotegemea kwenye sheria, kanuni na taratibu zilizotungwa na Bunge, na misingi ya kufikia maamuzi ni lazima iendane na mifumo ya TEHAMA. Tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tasnia ya sheria hujikita kwenye kujenga hoja na kukosoa hoja iliyo dhaifu na isiyo na mashiko ya uchambuzi sahihi na nini hasa kitokee na uzito wa ushahidi uliotolewa. Katika kufanya hayo, ni lazima matumizi ya mahakama mtandao yaweze kuelekezwa ni kwa namna gani wadau au mawakili wataweza kuwasilisha nyaraka zao pale wanaposikiliza mashauri hayo wakiwa hawapo katika viunga vya mahakama.
Mfumo huu unamwezesha mtu kufungua shauri akiwa nyumbani au sehemu yake ya kazi bila kufika katika majengo ya mahakama. Mwananchi anapokuja hapa mahakamani, anapotaka kufungua shauri lake, kuna desk maalum na kuna maafisa maalum ambao watamsaidia ni jinsi gani tutakapoweza kumfungulia kwa njia ya mtandao, na tunachukua namba yake ya simu, na baada ya hapo huwa moja kwa moja tunawasiliana naye kuhusiana na mwenendo au jinsi gani kesi yake inaendelea, imepangwa wapi, aidha kwa jaji gani na ni tarehe ngapi. Kwa sasa mashauri ya jinai hasa katika hatua ya rufaa, wafungwa walioko gerezani hawalazimiki kuleta mahakamani, yani physically, bali wanahudhuria mahakama kwa njia ya mtandao. Hii inasaidia kupunguza msongamano mahakamani, pia inapunguza gharama na kuokoa muda.
Tunayo imani tafsiri hiyo itatupeleka kwenye mapinduzi halisi ya kiuchumi, kwenye tafsiri sahihi na halisi ya kimikataba kwenye biashara zetu, sheria za kodi pamoja na michakato ya kiuwekezaji ili kusukuma mbele uchumi wetu. Kwa jumla, kwa niaba ya serikali ya mkoa, sisi tunapongeza sana michakato yote ya kisheria inayoendeshwa na mahakama. Inafanya vizuri kusimamia haki, kusimamia sheria na kuzitafsiri vizuri ili kila mmoja apate haki yake.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.